Ripoti zinatoka Buguruni kwa Kapelo, eneo ambalo sisi uketi na Seifu kuzungumza yale yanayohusiana na mpira wa miguu. Tunafahamu hivi sasa ni national break kwa maana ya timu ya taifa imeshaingia kambini na wachezaji wake tayari wameshaanza mazoezi kwa kukabiliana na michezo miwili ambayo tunaisaka karata ya kuingia AFCON 2025, lakini haiachilii mbali huku kwengine kuendelea na maandalizi ya mbilinge mbilinge za ligi kuu soka Tanzania bara, na nikukumbushe tu mwezi huu wa 11 kuna michezo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. 26 wataanza katika dimba la Benjamin Mkapa, anafuatia mnyama Simba Sports katika tarehe 27 kombe la shirikisho. Vivyo hivyo pia siku 10 tu anazo kutoka hivi sasa za maandalizi ya yeye kukabiliana na Pamba Jiji ya jijini Mwanza, jiji la Miamba, ambako kaitaka mechi tarehe 22 atakwenda kucheza kabla ya tarehe 27. Nipo na Seif. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, bwana Jafet.
Kheri kaka.
Alhamdulillah bwana.
Majukumu yanakwendaje ndugu yangu?
Kama Mungu alivyopanga.
Naam.
Tunashukuru kila jambo linakwenda kwa wakati wake na tunashukuru kila kitu kinapisha sehemu yake. Naam, isipokuwa tuanzie sijui kwa Simba kwanza na Pamba kabla ya kwenda sehemu nyingine.
Naam.
Kuna siku mwisho nakumbuka nilikwambia Jafet, chukua sana maneno yangu, ishi nayo. Yanabakigi kuwa salama sana. Nikwambia natamani kuiona Simba ikicheza mechi mara kwa mara. Kwa sababu kanuni pekee inayodai mtu acheze mechi mara kwa mara ni age. Umri ukiwa mdogo mtu anahitaji kufanya hilo jambo. Kwa mfano wa namna hii, kama tutakuwa tumeweka mziki tukeshe hapa, tutakaoamka asubuhi ni vijana, watoto watalala. Lakini vijana wataamka asubuhi kwa sababu damu zitakuwa zikihitaji. Sisi kupumzika kwa ligi ni kutupoozesha. Kwa sababu sisi tuna timu inataka muungano, kwa maana iungane kiujumla, na tuna timu inahitaji matokeo. Ukiacha muungano, timu hiyo hiyo tulionao inahitaji kupata matokeo, inahitaji iunganike, inahitaji itupe mambo mengi kwa wakati mmoja. Tunapataje hivyo vitu? Ni mechi za kila wakati. Umeelewa? Wachezaji ndio wanajuana mikimbio na vitu vingine. Ndio maana Simba amelazimisha mechi hiyo moja. Lakini pili, Simba kulazimisha mechi ni shabaha ya kuwa Simba anataka ubingwa. Sababu sura ya kawaida ya ligi ilivyo, saizi tumemwacha Yanga pointi moja. Tumemwacha Yanga pointi moja na migogoro. Yaani tukumwacha Yanga hivi hivi. Tumemwacha pointi moja tukamwachia na migogoro. Maana yake unaenda kushinda mechi na Pamba, unakuwa na pointi 4. Yaani unamlazimisha mechi inayomfuata, unampa tempa kwamba sasa nikiteleza pointi zimekuwa nyingi. Tofauti na hamjacheza. Kwa hiyo Simba tumehitaji mechi katika mambo mawili makuu. Moja ni kuongeza gepu kwa adui yetu, lakini jambo la pili ni kwenda kumpa ugumu adui yetu ambaye saizi anaanza kufikiria upya. Hafikirii katika yale ambayo alikuwa anapanga kwenye msimu uliopita. Sio hali ya kawaida mtu ambaye amechukua ubingwa miaka miwili kwenye uwanja huo huo, ameshinda mechi 8 katika uwanja, lakini anakuja kuchanganyikiwa mechi ngapi? Sio hali ya kawaida. Yani kwa kanuni, kama utawafuata watu ambao wameelimika, utawafuata watu ambao ni salama katika akili, ukawauliza kwa nini Yanga amehama uwanja, hata angekuwa kocha wa kiwango gani, angesema sijui. Jibu la sijui linakuja kwa namna walivyochanganyikiwa. Sasa kwa kuchanganyikiwa kwa Yanga ni manufaa kwetu, ndio maana sisi tunadai mechi. Tukidai mechi tunataka tutengeneze gepu kubwa, kwa sababu tunafahamu ukiwakimbiza watu ambao umri umeenda katika mbio utawaacha. Kuwakimbiza namna gani rahisi? Kila muda ni kuwaonyesha kuwa tuna pointi 4 mkononi, tafuteni 3, tuna pointi, tafuteni 3. Kuna muda wanateleza. Wakiteleza sasa mnaenda kucheza mechi za kimkakati. Kwa sababu ukiacha ambacho tunakisema kwa lengo la ubingwa, mwalimu wa Simba pia ni mwalimu mwenye kazi ngumu kuliko mwalimu yoyote, na ndio maana anamuita master. Ni mwalimu ambaye anatengeneza kikosi cha kwanza, sio kwa maana ya kikosi kitakachoanza katika mechi. Kuna tofauti. First 11 ni kikosi chochote ambacho kimeanza, hichi kitakuwa ni first 11. Lakini kuna kikosi ambacho ni cha mwalimu. Una hakika kwamba katika kichwa changu mimi mwalimu atamchezesha fulani na fulani na fulani. Mwalimu wa Simba leo hana na hawezi kuwa nao kwa sababu aina ya wachezaji walionao wanamuofa kitu kimoja, wanafanana katika kumuofa. Wachezaji wana quality inayofanana. Simba hatujatofautisha quality. Wachezaji wetu wana quality kubwa, lakini ni quality inayofanyaje? Inayofanana. Kwa hiyo mwalimu Fadlu anatafuta kwanza kwenda kuwatengeneza hawa jamaa watofautiane. Hiyo naye inalazimika iwepo. Lakini wakati unawatofautisha, hiki ndio unafanya kikosi chako cha kwenda kukupa maamuzi, hawa nao wawe bora. Na nilikwambia mwalimu huyu Gamondi wa Yanga, Katika walimu waliofeli, amefeli kwa sababu ameshindwa kutengeneza kikosi chengine ambacho kinaweza kumpa kama kikosi cha kwanza. Na ndio sababu ya haya waliokuja kusema nayo. Na ndio sababu ya huko kutapatapa. Sasa wanatafuta walimu angalau watakaofanya hao wachezaji wengine waje katika kikosi cha kwanza. Lakini bahati mbaya sisi hatusemi kama wachambuzi wengine wanavyosema. Wachambuzi wengine wanatushawishi kuona ili kuunda huyu awe bora ni lazima umpe 3 years, umpe 2 years. Mimi sisemi ukitoa miezi mitatu mwalimu ya kuja kutengeneza hawa wafanane na hawa wakati hawa wamechoka. Kipindi hiko ubao scoreboard inasomaje? Simba anasoma juu pointi 7, 8, 10. Waridhike tu ubingwa kwa mwaka huu ni wa Simba, wajipange na wao mwakani. Isipokuwa pia wanahofia mwakani kwa sababu tajiri mfuko unavuja. Yaani kuna kuvujiwa mfuko sefu atadondosha 1500 imezidi buku mbili. Lakini sasa unaovuja ni mfuko wa tajiri shekhe.
Unavuja vipi? Unavuja kwa kipindi ambacho dirisha limefungwa. Nini ambacho kinasababisha mfuko uvuje?
Kwanza mimi kitaalamu hamna dirisha ninalofungwaga. Mimi kuolewa wangu hamna dirisha linalofungwaga. Isipokuwa kuna vipindi unakatazwa usisajili.
Ndio huo muda ambao dirisha tunatafsiri limefungwa.
Sasa mtu anachukua hela na anasajili.
Mazungumzo yapo yanaendelea yakilisubiri dirisha ili wao wapate vibali vya kuhudumu.
Kwani Elia Mpanzu hafai kwa mfano wa hoja yetu? Hamna dirisha linafungwa. Yaani tunachofanya tunasitisha usiendelee kusajili. Kwa nini? Hata hao ambao wametunga sheria wanafahamu. Wanafahamu. Kwanza uwepo wa kina Mo ambao fedha zao tuseme zipo tu, hazina kazi. Hawa usipodhibiti watasajili. Kwa mfano kipindi hiki hata ungeruhusu watu watasajili, mimi na uhakika watani wangu hawana uwezo wa kusajili kwa sababu hawana kitu. Umeelewa vizuri? Lakini sheria inatambua kuna kina Mo, kina Sheikh Mansuri, kina Moise Katumbi. Sheria inafahamu kwamba watu hawa ukisipowazuia hata katikati wao watataka kusajili na kuongeza. Kwa hiyo mfuko wa tajiri unavuja kwa sababu wako wachezaji leo wamebakisha miezi mitatu katika vilabu vyao. Wako wachezaji wana miezi 6 kwenye vilabu vyao. Wako wachezaji wana 1 year. Kitaalamu unaweza kufanya nao mazungumzo na ukawasajili. Sasa kuja kuwa wamesajiliwa kabisa kwa maana ya vyama vya soka itakuwa bado. Ndio maana tunaye Elia Mpanzu tunamhesabia siku, nadhani zimebaki siku 36 au 35. Mguu wake unakuja kuadhibu hizi timu bendi za Sikinde. Mguu wake utakuja kutoa kiama kikubwa sana, kwa sababu Elia Mpanzu kwa wachezaji wetu hawajawahi kuona level ya Elia Mpanzu. Umeelewa? Wachezaji wetu wamezoea midfield inakimbia hapa na pale, imesimama, Elia Mpanzu anakimbia. Yaani kama siku atakuwa kaamka vibaya sana, mimi na hakika uwanja anavuka.
Yaani mbio zake kwa Boka anatulia.
Boka akimbii. Yaani kukimbia kwa Boka ni usifanishe. Boka ni kama yule Usain Bolt anakwenda, kuna kukimbia anakwenda. Mimi nazungumza mikimbio, culture ya kimpira. Kuna mchezaji anaweza kutoka baru tu na kuna mchezaji anakimbia katika culture ya mpira. Nasema culture, yani tabia ya mpira. Umenielewa? Ndio kitu ambacho nakizungumzia. Yule mwamba ana vitu vingi sana. Na kwa mara ya kwanza yule mwamba anaweza kuja kuonyesha kwamba huu ndio wingers zinavyocheza, kwa sababu tulimchukua Clatous Chota Chama kutoka Power Dynamo. Sawa eh? Chama akaja kuonyesha kiungo namba 8 au namba 10 wanacheza hivi. Tukamuondoa, tukaleta Boldensa Dibra Fernandez Mavaba, anawaonyesha mtindo mwingine kabisa kwamba nyinyi acheni haya ya Chama, haya pia anapitwa na wakati. Kuna muda watu wanaziba njia, unalazimisha hivi. Sasa tunaleta winga nyingine kuja kufundisha. Mpanzu tumeleta mchezaji wa Simba mwenye magoli mengi, nadhani atakuwa na assist nyingi, lakini B atakuja kufundisha watu namna ya winga zinavyocheza, sababu Watanzania hawafahamu hilo.
Karim Boimanda, afisa habari bodi ya ligi, amesikika akizungumza kwamba Young Africans wametuma maombi, lakini maombi ya kutumia uwanja wa manispaa ya Kinondoni bado hayajajibiwa kwa Young Africans, aidha kuutumia ama kubaki kule walipokuwa. Maneno yamekuwa mengi, kelele zimekuwa nyingi, wamekwenda kufagia uwanja pale, nadhani umeshuhudia kupitia mitandao ya kijamii. Kwenye hilo una lipi la kuzungumza kwenye uwanja ambao umewapa mafanikio awali umesema, lakini wamekuwa ndo wa kwanza kuubeza uwanja huo?
Kwanza nirudi kwa Ali. Kuna siku nilikuwa naona tukio moja la Ali ni Muislamu, Hashim ni Muislamu na Ahmed ni Muislamu. Waliitwa katika mambo ya Qur'ani. Wenzio walitoa alau vihadithi kimoja kimoja, lakini kwa mimi sikusikia kitu chochote. Lakini pia Ali ana ngoma nyuma iliyomleta Kuja kucheza fagia uwanja ambao sisi tumezoea Vingunguti na Buguruni, dada zetu ndo wanafanya zile yale mambo. Sasa sijui yeye alitazama kwa mtazamo gani, kama miongoni mwao haya, kama sio tusiende mbali. Isipokuwa wakafanya na matukio ya kishirikina ndani. Yeye naye akatoa najisi nyingine. Unajua laana inaweza ikakuathiri na usijue kuna laana inakuja kama neema. Sasa nilivyoona matukio yale nimepata picha, kumbe kinachowakuta Yanga ni laana. Ila hawatambui kwa laana. Ngoja nitarifaa vitu viwili. Mimi katika mpira napenda sana mpira. Ali alirukuu. Sasa mimi sijajua watanisaidia. Wachezaji wanaweza wakafunga goli wakarukuu, ile ni rukuu ya shukurani. Sasa uwanja hamjaambiwa mcheze bado. Yaani ruksa hamjapewa. Umekuja na ngoma nyuma, unarukuu rukuu gani? Ni hii ya shukurani ambayo unaijua, unashukuru nini? Hata majibu ya kuchezea uwanja hayajatoka, umenielewa sijui? Na aliwatuma kuja kufagia nani? Yaani mliona nini katika uwanja ambao walikuwa wakicheza KMC na Simba ambacho kiliwafanya mfagie? Maana yake kumbe hizi ndio hali halisi ambazo mnazo. Sasa kwa hali niliwahi kukwambia mimi, Yanga hakuna weredi brother. Kuanzia utawala na vitu vyote, Yanga hawajawahi kuwa na weredi hata siku moja. Ni watu wanaendesha vitu kwa miemko. Ndio maana hata kuhama uwanja wa Azam, rifaa ripoti zako. Ni mwanadada mmoja alilia sana tu, basi kiliposikika kilio kikawa kilio kilio, wakaamua kukurupuka kuhama uwanja. Sisi Simba tulipoamua kuhama viwanja, nitafutie clip ambayo tuliambiwa uwanja huo hautufai kwa maana ya mashabiki hakuna. Viongozi ndio wenye jicho la kuona kwa sababu ndio wana weledi. Shabiki anaweza kusema haufai tu, hajui sababu ya kusema haufai. Lakini kiongozi unayo sababu ya msingi. Kwa hiyo mimi unajua katika Yanga niseme hawa jamani majangala, yani wachekeshaji wazuri tu Yanga. Isipokuwa hawajajiweka katika sekta yao wachekeshaji. Na wakistuka siku katika mpira wanachelewa.
Ni kwamba walikuwa wanataka kutuliza joto ambalo lililopo kwa hivi sasa, kupoteza michezo miwili, taarifa za mwalimu, utofauti wa viongozi na yeye, kelele za wachezaji. Hili ambalo wamelifanya kwa siku ya juzi lilikuwa linaweza kutuliza joto lolote kwa mashabiki wa Young Africans.
Kwa hiyo nikusaidie kitu Jafet. Unaweza ukatumia maarifa makubwa kumsaidia mtu kufikiri, kumbe mwenzo uwezo wa kufikiri hana. Umeelewa? Mfano wa mchezo wa draft, kuna muda unapiga hesabu yako na hesabu ya adui, kumbe adui hesabu wewe unayopiga hajafika kupiga. Yanga hawana uwezo wa kutengeneza drama. Mimi niseme hili wazi wazi. Yanga hawana uwezo wala maarifa ya kutengeneza drama, isipokuwa Yanga wakikutwa na matukio wakashindwa kuhendo, wanajitekenya na kucheka. Sasa kujitekenya na kucheka, watu wa Simba wanawasaidia Yanga kufikiri. Nipitie mfano huu, na si mbaya kwa sababu nimesikiliza, ni kakaangu nampenda na ana maarifa. Nimemsikia Shabani juzi akisema ishu ya Manara, inawezekana Manara ametengenezwa ili si tusahau. Si kweli. Manara hana muda wa kutengenezwa, vile ndivyo alivyo, na Manara ana tabia ya kutaka kutajwa kila wakati. Umenielewa? Sikuwa na lengo la kumtaja, bali nilikuwa nasafisha kitu kimoja. Yanga hawana uwezo wa kutengeneza drama hata siku moja, eti watengeneze drama kwa kusaulisha watu. Ila Yanga wana tabia ya kujitekenya tu na kucheka. Wakikutwa na wakati mgumu hawana uwezo wa kuhendo wakati mgumu. Napitia mfano mwingine, sisi ambao tuna wake nyumbani, kuna muda unaweza ukarudi ukashangaa mke ghafla kastuka, alikuwa na simu mkononi. Ukimwona amestuka, maana yake huyu mkeo ana shida, ameshindwa kuhendo wakati alikuwa ana chati. Sasa wewe umemstukiza, hata yani angetengeneza mazingira tu ya kuwa simple, pengine usingefanyaje. Ndivyo Yanga walivyo. Yanga eti waandae kitu kwa maana sijui watu waanze kujadili. Si kweli. Kile walichokifanya jana wamekifanya kwa sababu wao wameshajitambua si ni watu wa hovyo. Hata tukifanya hovyo mjadala hauwezi kuwa mkubwa. Umeelewa vizuri? Ndio maana wamekwenda wamefanya huo hovyo na watafanya na wengine na mengine na mengine, kwa sababu hii ni tabia yao halisi. Isipokuwa mimi ninachoshauri katika mpira, wao ni majangala, wamo kwenye mpira. Umu jitahidi sana alau waige kwa Simba, wajitahidi sana, wasiseme tunaiga. Mbona si vipo vitu wameiga na vinawapa manufaa? Kwani duniani ni nani alikuwa na siku yake duniani? Kwa maana hii timu ina siku, ni Simba Sports dunia nzima. Wakaiga wao Yanga, sisi tuna miaka 16, wao wana 6, umenielewa? Wakaiga South Africa na maeneo mengine. Sasa ukiwafuata South kwa sababu wanao wasomi wanakiri hili tumechukua kutoka kwa nani? Kwa Simba. Ukiwafuata wao wanasema sisi tumeita wiki. Wewe mbona muongo? Mbona hatuoni wiki nzima mkikaa uwanjani? Tunaiona siku hii mmeiga.
Sisi tulipokuja kwenye mabadiliko waliona ni ngumu, haiwezekani, kwa sababu watu wasio na maarifa hawawezi kuona mbele, wanakuwa hawana muono. Walipoona inawezekana na wao wanaiga. Sisi tunawaruhusu waige hata namna ambavyo tunaendesha timu yetu, ni ruksa, ili kusije kukawa na vichekesho, kwa sababu inapotajwa Tanzania, Simba Tanzania, mimi inaniuma sana.